Hatuna lingine.
Mwijaku, tumeshuhudia show ya Diamond Platnumz kule Mwanza.
Show ya auto tune. Wewe msanii unapanda kwenye stage unataja majina mwanzo mwisho. Yaani kaza kwa alafu huwezi kwenda kwenye show unajaza familia yako unaibeba. Sasa hiyo show mmeenda kujaza watu. Maana wewe peke yako huwezi kujaza show. Wewe show umeenda kubeba watangazaji, ma influencer, umejaza kila mtu. Maana wewe peke yako kujaza ule uwanja huwezi. Maana huna power hiyo, kuna watu hawakukubali. Kwa hiyo pale katumia power ya Manara, power ya Edo Kumwembe, power ya Ricardo Momo, power ya Miguel, power ya Mchaga OG. Sijui power, yani kila mtu alikuwa anamchukua. Hadi Masharafu na watu wake wanarusha hivi. Na wamekuja. Kwa maana hili inaonyesha kuwa yule msanii wenu hana uwezo wa kujaza watu peke yake kama Mfalme King Kiba. Ngoja nimalize, acha mdomo. Kama Mfalme Alikiba alichokifanya, nenda mkoani peke yako, jeshi la mtu mmoja, jaza watu full out. Usitegemee ma influencer wengine wakupiga tafu.
Unaimba nao.
Yaani wale ma influencers wanakupiga tafu wote na wote wamepanda stejini. Kwa sababu wote nasikia wamelipwa wale. Kwa twendeni pale mkapromote show ili watu. Kwa kuna shabiki wa Manara kaja, kuna shabiki wa Mchaga OG kaja, kuna mshabiki wa Masharafu kaja, kuna mshabiki wa Ricardo Momo kaja, kuna mshabiki wa Miguel kaja, mshabiki wa mume wa Miguel nani yule sijui Jamali kaja. Yaani kila mtu leo, kila mtu. Hiyo sio show.
Kwa show ya familia.
Lakini amepiga masaa mengi sana.
Huyu moja, moja. Wewe una akili. Wewe una akili. Unaitwa nani? Mungu wangu sina hela, sijatembea na hela. Unaitwa nani?
Memo.
Janja hapo hapa.
Memo, wewe kuja kwenye fight ya Ijumaa unakaa siti ya mbele, VVVIP kule. Utakaa na mfalme hapa, unakaa pembeni. Tumeelewana? Unaangalia masumbi yanavyopigwa hapa. Kwa sababu una akili.
Mwijaku anasema Alikiba show yake ilikuwa na viingilio cha juu 50,000.
Sasa lazima, kwa sababu ni msanii mmoja, kule wameenda wasanii wangapi? Ma influencer, ma presenter wote ukiona, kwa sababu mimi ukinipeleka Mwanza unanilipa, wale wote wamelipwa. Lazima uweke vile. Angeenda peke yake. Alafu aenda kutumia auto tune kibao, show live mchezo, kuimba live mchezo nyinyi.
Bwana ameimba masaa mengi sana.
Masaa mengi wapi katikati umeme ulikatika na video nazo bwana. Show ile ilisimama, umeme ulikatika. Bwana tunataka kuona nini? Show ile ilisimama.
Watu wamemaliza saa 2 asubuhi.
Sasa lazima umalize saa 2 asubuhi, umeme ulikatika. Ngoja mimi sina clip bwana. Usitaki kujisifu wewe nimefanya show mpaka asubuhi. Umeme ulikatika.
Tosha haijapigwa siku nzima.
Kwa sababu masaa 4 umeme ulikatika. Ngoja nitafute ile video.
Bwana Mwijaku nataka uonyeshe kabisa.
Nataka nionyeshe. Kwa sababu hii hapa show. Huyu hapa mdau. Umeme ulikatika, show ilisimama. Hii hapa umeme ulikatika. Lazima ende asubuhi kwa sababu umeme ulikatika masaa 4. Angalia hapa. Masaa 4 hii hapa. Show umeme umekatika masaa 4. Lazima uende mpaka asubuhi. Kwa sababu masaa 4 unafanya nini? Mmesimama mpo nyuma ya stage. Utakosa kwenda asubuhi. Unasemaje nimepiga show mpaka asubuhi?
Kwa maana yake kwa uchache.
Hii hapa kapiga show masaa yake kama ya kawaida masaa 5.
Mwijaku show sasa ukijibu tu kwa maneno machache, show ilikuwa bora.
Ya hovyo. Show umeme unakatika hii hapa. Unaenda kwenye show na ni watu wameenda pale, waambia bora show ya Alikiba. Soma hii hapa. Soma message. Mtazame hii hapa ni mdau yupo hapo uwanjani. Soma hii message. Soma hii message. Analalamika.
Katika nusu saa tumekaa.
Umeona? Yaani jamaa huyu hawa wameondoka. Baada ya kuona nusu saa wameondoka. Waambia show ya Alikiba ilinyoka.
Mwijaku, lakini kwa kauli moja ni nani Tanzania ni mfalme wa kuimba live?
Alikiba. Na akienda kwenye show abebi familia.
Mwijaku naona alifanya mpaka na mazoezi lakini kashindwa.
Mazoezi kafanya na umeme umekatika. Ndio ujue jinsi gani hawampendi. Ndugu yangu asanteni.
Wasanii ambao wanaimba vizuri live hapa Tanzania.
Na anaimba
Top 5. Top 5 ya wasanii wanaoimba live vizuri.
live ya kwanza Mfalme King Kiba. Wa pili piga huwa garagaza, hamjapata nafasi ya kumsikiliza Ruby. Watatu anaingia hapo Konde Boy. Wa nne anaingia Nandi. Wa tano anaingia Lava Lava. Mnamchukulia poa kwa bwana takataka, mnanitia takataka nyinyi vipi?
Simba aingie, Diamond aingie.
Bwana, tumalize na ile hongera sana bwana, tumeona umempa gari dada yako. Watu wengi wameipokea vizuri sana hii.
Yes. Yes. Mimi unajua nyinyi wengine mnaniona mimi katika familia yetu mimi ni tajiri na wananiombea dua. Ndio maana mimi hata mtu niloge vipi, yani dua zako haziji, Mungu atazidi kunifungulia. Mimi na dini na familia yangu ahlal bait, na mdogo wangu amefurahi sana. Kwanza amenifurahisha, nilimwahidi ukimaliza chuo kwa hichi kidogo ninachokipata cha uchawa hichi lazima nimsurprise. Yeye kamaliza chuo kanisurprise, nikasema lazima nimnunulie gari milioni 28 nishinde.
Watu sasa wanasema sasa kazi ya shemeji itakuwa ni nini?
Sisi shauri yake ajue kama yule anatoka kwenye familia ambayo tunamkubali. Kwa akiingia pale ingie kwa mguu miwili, ajue kabisa nipo kwenye familia ambayo sitakiwi kuleta mdomo. Milioni 28 imelala pale, kwa sababu zile sio kama hizi gari zingine za kawaida hizi, ili hata ukiangalia.
Ina utofauti.
Rim kali.
Tofauti.
Unauliza rim kali kutoka Master Rim, alafu ndani ina mziki mzito, AC yake inapuliza, kuna muda kama unasikia kitu ina utofauti ile gari. Na mimi nawahusieni ndugu zanguni, mmekuja mjini, mmekuja mmejipata, hakikisheni mnazikumbuka familia zenu, watu wenu wanaowasupport, watu wenu wanaolia na nyinyi, watu wenu mkianguka mnaanguka nao, iwe dada, iwe mama, iwe kaka, iwe shangazi, yule mtu ambaye ukianguka chini unaanguka naye, ukipata mkumbuke.
Lakini wadogo wa kiume vipi?
Mimi ndio pia nitawasaidia, lakini na taratibu taratibu, wale hujui na hapa ajira nyingine. Washikeni mkono ndugu zenu, wale ndio watakuja kulia. Jina likiondoka ni Mwijaku pu, mimi Asha atanitupa. Hawezi kutupa.
Mwijaku, unazungumzaje wachambuzi wa
Hiyo hoja ambayo ameiweka mzee wa Jambia unaifahamu? Kuna timu kweli zinanunua,
Alafu kwanza mimi nataka niwaambie katika football across the world, football, mpira ni mchezo wa kamari. Kwa hiyo mimi nimeshangaa tu kwanza Bwana Huruma kutoa hoja hii kuiweka mezani, alafu klabu kubwa kama Yanga inataka kumpeleka mahakamani. Maskini yule unampeleka mahakamani, mtu anataka kumfunga bure. Wale ndio watu wanachombeza, tunapata utamu wa football. Kwani ukisema Singida au Black Stars wale ni tawi la mtu fulani, kuna shida gani kama sio tawi? Simuonyeshe kama sio tawi uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu unatakiwa. Mimi nimesikitika sana, nilikuwa namwangalia Ahmed Ally anajisifu anakwenda kumfunga yule Huruma, hata umfunge kwa sababu hana cha kupoteza. Mwenyewe anapambana, unajua anapambana. Ukimwangalia tunaona huyu anapambana, anajitafuta. Na uzuri kajitafuta kajipata, yeye kukaa kuwa against na Dar es Salaam African. Kaamua kuchagua upande huo, mimi nakwenda against. Hata Yanga ishinde vipi? Yanga akicheza na Singida ni tawi la Singida lile. Kwa hiyo Yanga lazima ashinde. Mwacheni.
Uthibitisho sasa ndio.
Uthibitisho wa nini bwana? Ndio anajitafuta. Kwanza Yanga anafanya vile, wanampa promotion bure. Wamwache mtoto watu anatafuta ugali kwa shida. Kaanzisha group la WhatsApp sasa hivi anaita watu kuwataja mikeka.
lakini media yake imeomba radhi, yeye mwenyewe amesema yupo
Hata media nao imekurupuka kuomba radhi vitu kama hivi. Tutafanya sasa mpira usiwe mtamu. Tutafanya mpira usiwe mtamu. Yaani tukisema tufuate vigezo na masharti sasa hivi tu wenyewe, mpira hautakuwa mtamu. Raha ya mpira, huyu kaongea shombo hii, huyu kaleta sabuni ya unga, huyu kaongea shombo. Ndio inatakiwa. Yanga watu wanasema, oh, Yanga bwana hapana kitu. Mwanzilishi wa Yanga ndio mwanzilishi wa Black Stars kule. Ndio unakuwa utamu. Kama vile wengine wanasema Simba na wagosi wa kaya kule. Ni mama mmoja baba mmoja. Ndio unatakiwa uwe utamu, mpira utamu. Lakini sasa management zilizokuja sasa hivi, mimi nataka niongee na Engineer Hersi. Kwa heshima na taadhima, Engineer Hersi, wewe umekuwa mtu ambaye umebadilisha game ya upande wa Yanga. Kiukweli Yanga inafanya vizuri kwa sababu yako wewe. Hakuna mjanja pale. Walikuwepo kina Kaduguda, sio kina nani, kina nani, nani, tunajua, tusikamishe sana. Hamna alichokifanya. Nikuombe Engineer Hersi, tumia hekima yako. Mwacheni mtoto watu huyo, Huruma huyo. Mwacheni. Drop case hiyo. Tumsamee, tumwache. Ni sehemu ya kutafuta ugali. Alafu game iwe tamu, tunahitaji maneno ya shombo, watu waongo kama yeye, watu waongo kama yeye. Anajiita mzee wa Jambia.
mzee wa Jambia.
Watu waongo kama mzee wa Jambia ndio tunawataka ili mpira.
Lakini mwisho wa siku brand za watu sasa lazima ziheshimiwe.
Brand ya Yanga hata uifanyeje huwezi kuishusha. Brand la Yanga ni lidubwasha likubwa. Sasa kama brand la Simba hata ulizungumzie vipi, huwezi kulishusha. Lina mashabiki na wapenzi. Kwa vitu vingine inabidi waache family life. Huyu anatafuta ugali, mwacheni. Wewe mtu anapambana analipo mshahara 3500 utakutoka nini? Kwa hiyo tunabidi vitu tumsamee, mwacheni mambo yaendelee. Mimi nimesikitishwa sana kuona amepelekewa demand letter, anatakiwa sio aende mahakamani au aombe radhi. Ya nini hivi vitu vyote?
Mwijaku, hoja zao zilikuwa ni kwamba wachambuzi walikuwa tangu zamani, tangu kina Dr.
Ni za msingi, nimezielewa. Kwanza
Lipo walikuwa wanachambua mpira, sasa hivi ni kama wamezidi sasa.
sasa hivi ni digital sasa. Sasa hivi tunahitaji, sasa hivi hatuhitaji vitu vya uwanjani, tushaviona. Tunahitaji vitu vya nje ya uwanja. Nje ya uwanja nini? Simba ilianzishwa na fulani. Bwana, kwenye mechi hii Simba ilitoa hela fulani imeshinda, Yanga ilitoa hela fulani. Ndio vitu tunavyokuja, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana TV kiganjani. Ukiwa na Azam unaangalia mpira popote. Kila mtu sasa hivi mchambuzi. Mimi mwenyewe sasa hivi mchambuzi.
Unachambua nini?
Mimi mpira. Kwa kila mtu, kwa tunataka vitu vya nje ya uwanja. Kwa hiyo vitu vingine tusiangalie sana brand, utamu tutaukosa.
Na hapo hapo kwenye kuchambua mpira sasa tunataka tunakujaribu kweli wewe mchambuzi, maana kuna unaweza kama mchambuzi lakini sio mchambuzi bora Mwijaku. Nataka nisikie kutoka kwako. Simba na Yanga wanakutana mara mbili kwenye wiki, lakini watu wengi wameonekana kulalamika labda Simba alipopeleka Meja Isamuhyo ile mechi.
Yes.
Kwenye swala la branding sasa, maana ni sehemu yako ambayo wewe unaijua professional zaidi. Swala la branding na kupeleka pale kwenye uwanja ule, wengine wanasema wangepeleka kwenye uwanja kwa sababu mechi hii ina hadhi.
Kubwa.
Yes, wengine wanasema mapato Simba wamejiminya, lakini wengine wanasema hapana, Simba wana shida na alama tatu.
Na Simba imepeleka pale kwa sababu mbili. Ule uwanja ni wa jeshi, Hicho. Kwa hiyo wale watu ambao wanaingiaga alfajiri saa 12 na mashuka meupe na mbuzi pale hawawezi kuingia. Hicho ndio Simba amezingatia. Hilo la kwanza. La pili, refa pale ukifanya upumbavu pale mle ndani kuna selo, ule uwanja kwa taifa kuna selo. Yaani ukifanya kitu kinyume na taratibu na kanuni za mpira wa miguu, kuna sehemu pale utawekwa utabinywa dakika 2. Lakini kubwa nilopeta ni wale watu ambao tunaita makomando. Simba na Yanga ina watu wanaitwa makomando, unajua?
Makomando.
Ndio hivyo makomando, mimi naita makomando. Wale wamekuwa wakiharibu mpira. Mambo ya kwanza, gari likifika tu mnaanza kuweka mikono hivi, sijui huyu asikatize, gari la timu limefika. Ah, yule ndio Uswahili. Sasa kuna jeshi. Jeshi na utaratibu wake. Gari simama hapo, mchezaji shuka, ingia. Ndani ya vyumba hakuna kupuliziwa kitu, kwa sababu wanajeshi wenyewe ndio wanakaa kwenye vyumba. Sasa wewe jilegeze mdomo, nenda kapulize vitu mle uone kitakachokuta. Kwa hiyo Simba imepeka pale ki security, kwa sababu Yanga amekuwa akimfunga Simba nje ya uwanja, hamfungi Simba ndani ya uwanja, anamfunga Simba nje ya uwanja. Anajua kucheza na mindset huku game nje, mara mlangoni pamefanya hivi, mara makomando amefanya hivi, mara kwa Simba imepeka pale kimkakati. Simba anataka pointi 3, kwa sababu pointi 3 za kudondosha zipo kwa Yanga, hazipo kwa mtu yote, zipo kwa Yanga. Yanga lazima adondoshe pointi 3, atazipata kwa namna si, Yanga unajua Yanga inaingia kwanza Yanga unajua wanajimwamba pai, wanajiona sisi we are good.
Atazipata,
Lakini ukiangalia wachezaji wao kiukweli, kwa sababu kuna game nyingine wanacheza kwa mfano kama Azam, hebu angalia bao lao la kwanza lile, yule fullback wa Azam anamwona mtu anatembea, anakimbia na mpira anatembea, kwa hiyo utasema ile sio mpango kazi ule. Pengine Azam pengine kuna bonus hawajapata. Ile beki unamwangalia, yani mtu anachepuka, anapewa pasi na anakata katikati, yeye hata kukimbia kujitingisa ajitingisa. Ile sio game ya kusema Yanga wazuri.
Maanake Yanga wakufunga kwa ubora wao.
Sio kwa ubora ile timu, nafikiri kuna manunguniko. Na mimi nataka niongee na Feitoto, atanibia siri. Kama kuna bonus hawajapata, nina wasiwasi. Na bonus hawajapata.
Sasa hii Mwijaku, mbona mnakuwa kama tunasema unatweza nani kazi ya Yanga? Maanake kila Yanga anapofanya vizuri
Yes. Sasa imecheza na timu gani wakati gani?
wanakuwa
Umeona Feitoto wakati anahojiwa mwanzo alicheka. Alivyocheka tu mimi nikajua ile game kuna kitu amefanya. Kuna maelekezo amechukua.
Hapo kabla ya mechi.
Maelekezo sasa hivi maelekezo ili wafanyaje Mwijaku?
Baada ya mechi. Baada ya mechi kahojiwa pale. Alichosema nasikia Feitoto akakataa, sasa mimi lazima nimfunge. Kwa hiyo yeye ndo akasema hili mimi sasa yangu ipo pale, akamwambia sawa. Lakini unaona ile mechi kama ina maelekezo ile.
Ulikuwa unataka umwambie Feitoto?
Nataka nimwambie alama za nyakati nimezielewa. Nilivyomwangalia pale nimeelewa.
Mnajuana.
Yani game Yanga pale haitaki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwangalia. Ile jamani ni maisha haya. Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube, anaitwa nani?
Duke au Dube?
Kuna Dube na
Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli ajitumua. Kwa Azam ile ndio cheza vile. Nyinyi Azam mnajua anacheza na Simba. Wacheza vile. Maki nyinyi wachambuzi mpo Azam akicheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo. Kwa mimi nikwambie tu game sisi tunamsubiri Yanga vizuri na nimesikia kwa wataka mchezo wa tarehe 3 wataka kusogezwa mbele. Tunaomba mchezo wa tarehe 3 usogezwe mbele. Tunaomba hii bandika bandua. Wachezaji wetu wako vizuri, hawashindi baa wale.
Weka tuweke.
Hawashindi baa kama wachezaji wenzetu wale. Wanashinda baa tunakaa nao kwa baa. Wale hawashindi baa. Kwa weka tuweke tarehe isibadilishwe. Tunatoka kumfunga Yanga tunakuja hapa. Tunaangalia fight, tunapumzika kidogo, tunakwenda kwa wanajeshi kule. Tunamaliza mambo yapo hivyo.